What is it?
I have a dimensional portal, and it leads to a parallel world.
What?
It's not that big a deal.
Get the f out, is not.
Karibu tena ndani ya ulimwengu wa vibandaumiza, na leo tunaingia moja kwa moja katika episodi ya pili, season ya pili ya TV show moja ya kibabe inayoitwa Peacemaker kutoka ulimwengu wa DCU chini ya mchizi mmoja anayeitwa James Gunn. Na kwa ujumla episodi ya pili ilikuwa iko fresh, ila ilikuwa sio zaidi episodi ya kwanza. Na kitu kikubwa kabisa ambacho walifanya katika episodi ya pili ni kuintroduce karakta wapya katika TV show yetu. Na je, episodi ya pili ilihusu nini hasa? Na kama wewe ni mara ya kwanza ndani ya ulimwengu wa vibandaumiza, usisite kusubscribe. Na episodi ya pili inaturudisha nyuma miezi 8 iliyopita, na kipindi ambacho sasa hii taasisi Argus ilikuwa haina kiongozi baada ya kuanguka sasa kwa utawala wa Amanda Waller. Na kutokana na hilo, serikali ya Marekani ikaamua kumpa uongozi mchizi mmoja hivi alikuwa akiitwa Rick Flag Senior. Umeona mpaka hapo? Na kitu cha kwanza kabisa alichofanya Rick Flag Senior ilikuwa ni kutafuta sasa, je, ni mtu gani ambaye alimuua mwanaye huyu Rick Flag Jr. Na kwa bahati mbaya au bahati nzuri alifanikiwa kupata ile faili. Umeona mpaka hapo? Na baada ya kusoma ile faili aligundua kitu kimoja, mtu ambaye alimuua mwanaye kwa mwingine alikuwa ni Peacemaker. Na kwa bahati mbaya zaidi sasa ile faili ilikuwa na details zote, yani jinsi gani mwanaye huyu Rick Flag Jr. alipouawa na Peacemaker. Na kutokana na hilo sasa, plani yake ya kwanza kabisa ilikuwa ni kutafuta njia gani ya kulipiza kisasi. Na hapa pia tulipata flashback ya Peacemaker pamoja na Rick Flag Jr. Na vile vile tuligundua kitu kimoja kwamba Rick Flag Jr. alikufa, umeona, baada ya kichupa kuingia moja kwa moja katika moyo wake. Rest in peace Rick Flag Jr. Na baadaye tunakutana tena na Peacemaker akiwa ndani ya Quantum Chambers, na vile vile pia alikuwa na mwili wa Peacemaker ambaye ameuawa kutoka ulimwengu mwingine. Ila kwa bahati mbaya alikuwa anashindwa kabisa sasa jinsi gani, umeona, ya kuupoteza huu mwili. Ila kwa bahati nzuri baadaye kabisa Peacemaker alifanikiwa kumuita mchizi wake huyu anaitwa Adrian Chase. Kwa in short, Adrian Chase alikuja hapa yani kama cleaner yani, umeona mpaka hapo, na akaamua kuingia moja kwa moja ndani ya Quantum Chamber na kuchukua sasa huu mwili wa Peacemaker kutoka ulimwengu mwingine, wakaamua kukatakata, na baada ya hapo sasa wakaingiza moja kwa moja katika jiko la tanuru ili, au kwa lugha mashenzini wanaliita ile jiko incinerator. Umeona mpaka hapo? Na ile jiko ni jiko fulani ambalo tuliona katika episode ya kwanza, kulikuwa kuna alien mmoja kutoka ulimwengu mwingine ambaye alikuwa anakuja na viumbe fulani vya ajabu na kuamua kuvichoma moto. Na vile vile pia katika scene tulifanikiwa kumuona tena hiki kiumbe. Umeona mpaka hapo? Na hii scene ambayo tunaona hapa inanikumbusha sana ulimwengu mmoja hivi wa hatari sana unaoitwa ulimwengu wa Dexter. Na kama huja kucheki hizi TV show za Dexter, sio ulimwengu wa kuukosa. Na vile vile pia episode ya pili ingedipu zaidi kuonesha matatizo ya huyu mdada anaitwa Leota akiwa na ugomvi na rafiki yake wa zamani. Na kwa upande mwingine pia show yetu ingedipu zaidi sasa kuonesha matatizo fulani ambayo yanamkumba huyu dada anaitwa Emilia. Na vile vile pia inavyoonekana alikuwa na matatizo fulani vya kujinyanyasa mwenyewe yani. Yani in short, kuna wale watu ambao wanakuwa wanakaa chini sasa ambao wanakuwa na uwezo wa kujipiga ngumi au kujichanja na viwembe. Kwa in short sasa Emilia alikuwa na ugonjwa wa akili. Na vile vile pia episode ya pili ilifanya introduction ya mchizi mmoja hivi anaitwa Flori, na huyu mchizi sasa alikuwa ni mmoja wa maafisa wa taasisi ya Argus. Na vile vile pia alikuwa amewekwa pale kwa ajili ya kumcheki au kuangalia mienendo ya ujamaa wetu anaitwa Economist. Umeona mpaka hapo? Na kwa bahati mbaya zaidi au bahati nzuri, sio niseme nini, huyu mchizi yani alikuwa kama bahasha fulani hivi. Yani mchizi yani alikuwa anaongea maneno fulani ya ajabu ajabu. Kwa mfano hapa, baada ya kuona mzigo wa Leota yani in short mchizi alikuwa na mpango au matamanio ya kumpiga pumbo huyu demo. Na kwa upande mwingine pia jamaa wetu yani alikuwa na matatizo fulani hivi ya kutambua ndege kuwa ni ndege wa aina gani. Labda kwa mfano, labda anaweza kumuona njiwa akahisi ni kunguru, au kunguru akahisi kama ni bata yani. Kwa hiyo kwa ufupi ni kwamba yani season ya pili nzima ya Peacemaker imejaa matusi yani. Kwa in short ni TV show fulani ambayo hauwezi kuangalia mbele ya watoto wako au mbele ya watu ambao wanaamini kama ni watu wazima fulani ambao wanawaheshimu kama wazazi yani. Kwa sababu kuna scene hapa tuliona yani, umeona ujamaa wetu huyu Peacemaker pamoja na mchizi wetu Adrian Chase walikuwa wakizungumzia issue fulani yani kuhusu threesome yani. Threesome ni issue fulani ambayo kwa Uswahilini tunaita mtungo yani.
Na kwa upande mwingine pia Leota alimuonya mchezo wetu Peacemaker kwamba washikaji wa Argus wanamcheki, yani umeona mpaka hapo, na akasisitiza zaidi kwamba ndani ya Argus kuna mchizi anaitwa Rick Flag Senior ndiye ambaye anaongoza hiki kikundi na iko pale sasa kwa ajili ya kulipiza kisasi. Na kwa upande mwingine pia Peacemaker hapa akamchana live Leota kwamba ndani ya nyumba yake au ndani ya nyumba ya baba yake, yani umeona kuna chamber inaitwa Quantum Chamber, ambapo ni chamber fulani hivi ambayo ina connect ulimwengu mmoja na ulimwengu mwingine. Na katika ya maongezi Peacemaker aligundua kitu kimoja kwamba kitendo cha kufungua ule mlango wa Quantum Chamber sasa jamaa Argus walikuwa na uwezo wa kufanya detection. Kwa hiyo sasa kile kitendo cha Peacemaker pamoja na Adrian Chase kuingia moja kwa moja ndani ya Quantum Chamber, taasisi ya Argus iligundua kwamba kuna vitu ambavyo sivyo vya kawaida vimetokea katika nyumba ya Peacemaker. Umeona mpaka hapo? Na vile vile pia ndani ya Quantum Chamber Adrian Chase umeona aliuita mwili wa Peacemaker mwingine kutoka ulimwengu mwingine kwamba ni Doppelganger. Na hii concept ya Doppelganger tumeiona vizuri kabisa katika TV show moja vya mavampire inayoitwa Vampire Diaries. Na kama hujawahi kucheck ile TV show, ni bonge moja la TV show, especially mtoto mmoja mrembo anaitwa Helena. Kwa hiyo sasa kama Argus waligundua kitu kimoja kwamba kuna energy kutoka nje ya dunia ambayo ipo katika nyumba ya Peacemaker, je, watafanya nini kuhusu hii situation? Na hapa ndo tunakutana sana Flory, umeona, pamoja na kikundi chake hichi. Umeona, na mchizi mmoja kama nilivyosema alikuwa kama ana matatizo fulani hivi na akaanza kuwaita majina mbalimbali, umeona, member wa hiki kikundi. Na mpango mkubwa kabisa ulikuwa ni kuingia katika nyumba ya Peacemaker, umeona, na kufanya searching na kugundua hii nishati inatokea sehemu gani. Ila kwa bahati mbaya au bahati nzuri ni kipindi ambacho sasa Emilia, Economos, Adrian Chase, Leota pamoja na Peacemaker walikuwa na party katika nyumba mpya ya geto jipya ili la mdada anaitwa Emilia. Na huku nyuma sasa Flory pamoja na kundi lake likaingia moja kwa moja katika nyumba hii ya Peacemaker. Na kwa bahati nzuri waligundua kabisa kwamba kuna mlango special kabisa, umeona, ambao ulikuwa ukitoa nishati kutoka nje ya dunia, na mpango mkubwa kabisa ulikuwa ni kuingia moja kwa moja ndani ya hichi chumba. Ila kwa bahati mbaya sasa ni kipindi ambacho sasa Eagle alikuwepo ndani ya huu mjengo, na Eagle kama Eagle sasa aliwashambulia wote na kuwapasua pasua yani. Na hapa pia tulitambua kweli kabisa mchezo wetu Floyd huyu alikuwa na matatizo fulani vya kutambua ndege ni ndege wa aina gani. Kwa hiyo in short sasa ingawa hapa alipigwa vibaya sana na huyu Eagle ambaye ni ndege aina eagle, ambaye kwa Kiswahili ni ndege aina tai, umeona? Ila mchizi alihisi kapigwa na bata. Na kwa upande mwingine pia ndani ya party mambo yakuwa mazuri kati ya Peacemaker pamoja na Emilia. Umeona mpaka hapa? Yani in short Peacemaker alikuwa anajaribu sasa kumtetea Emilia kama demu wake, na Emilia akahisi kitu kimoja kwamba yani anachukuliwa poa yani kwa sababu yeye ni mwanamke. Na hapa sasa Peacemaker akapata akili moja kwamba okay, alichukua simu ya Peacemaker kutoka ulimwengu mwingine. Kwa bila shaka sasa baada ya kuangalia ile simu aliona picha ya udemu wa Emilia kutoka ulimwengu mwingine, na udemu Emilia kutoka ulimwengu mwingine alivyoonekana alikuwa ni mtu mmoja ambaye alikuwa yuko poa yani kuliko Emilia wa ulimwengu wake. Na Peacemaker akaingia moja kwa moja ndani ya Quantum Chamber kwa nia ya kuingia katika ulimwengu mwingine, na baada ya kuingia katika ulimwengu sasa taratibu akaanza kusikia sauti za kaka yake pamoja na baba yake walikuwa wakimtafuta yani. Umeona mpaka hapo. Kwa hiyo chochote inavyoonekana alikuwa akipendwa katika ulimwengu, na vile vile pia taratibu hapa akaanza kufanya chatting na udemu anaitwa Emilia, na taratibu tukamwona mchizi akismile yani. Kwa hiyo inavyoonekana sasa katika episode zilizobaki ziko na uwezekano mkubwa kabisa tukamwona Peacemaker akitumia muda mwingi zaidi katika ulimwengu mpya wa Peacemaker yule ambaye kauawa na kupigwa moto katika ile incinerator. Kwa ujumla episode ilikuwa iko vizuri ingawa tukupata vitu vingi yani. Umeona mpaka hapo? Na kweli vyombo zinafuata ndani ya ulimwengu wa Vibanda Umiza. Stay tuned.